Na msanii kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava Tunda Man ambaye na yeye pia ni mwanasoka. Inakuwaje bro?
Kabisa, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Hivi kiwango cha Stars leo umekionaje?
Da, tumecheza chini sana ya kiwango.
Upande gani ambao unahisi ulikuwa dhaifu?
Yaani sijajua ni nini kimetusibu, lakini timu haina spirit kabisa. Yaani timu inacheza kama vile tumalize tuondoke. Yaani haina tu uzalendo kama mimi nacheza national team, nataka nijitoe, nijitume. Mtu haina, yaani mtu anapocheza kwenye klabu yake na anapocheza kwenye timu ya taifa ni vitu viwili tofauti. Sasa sijui tatizo ni nini.
Unadhani leo tulistahili kweli ushindi nani sare ya hii goli 1-1?
Yaani tuko tunafungwa kwa sababu tangu turudisha goli tulikuwa tunashambuliwa sisi tu. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezekano wa kufungwa kwa asilimia nyingi tu. Jamaa tu wenyewe hawajakuwa tu vizuri katika kumalizia, ndio hivyo imetukosa, tumetoa suluhu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi tumekuja kukaba tu baada ya kushinda ile goli moja. Kwa hiyo tumecheza ni chini ya kiwango kabisa. Yaani
Kitu gani wachezaji wa Stars wakiongeza pamoja na mwalimu?
cha kwanza spirit, yaani mtu akishachaguliwa, akishakuwa tu nominated katika timu ya taifa, kaitwa timu ya taifa, ajue ameitwa kupambania nchi. Kwa lazima kwanza yeye mwenyewe ajitolee. Kitu kingine atakiwa katika selection ya wachezaji, naona kabisa kuna wachezaji walikuwa hawastahili kuwepo lakini wapo. Yaani katika selection kuna wachezaji wazuri na tunaona kwa Zanzibar huko, lakini wachezaji wengine huku tunaona. Yaani pointi kubwa kuna wachezaji wazuri wamewaacha huko.
Unadhani namba 3 pengo lake limeonekana leo Mohamed Hussein?
Yaani kiukweli Mohamed Hussein alikuwa awepo, yani kivyo vyote vile. Yaani awepo, yaani aanze au aanzie nje au aanzie ndani. Lakini Mohamed Hussein sio kama yule si mbaya, ila Mohamed Hussein anatakiwa awepo kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, anajua kupush timu vizuri. Kama leo kipindi cha pili kizima chote wamecheza wa Kongo, japokuwa sisi tumrudisha goli mapema, lakini wa Kongo wamecheza sana kipindi cha pili na alikuwa na uwezo mkubwa wa kutufunga, ila tu wenyewe hawajakuwa makini.
Kwa kikosi hiki ambacho umekiona leo, unafikiri Chani kinaweza kikafika mbali?
Hatuwezi kupambana na kikosi kile.
Kabisa.
Hatuwezi, yaani tutapambana lakini hatutafika mbali. Kwa sababu kuna wachezaji, yaani mimi naona kabisa kuna watu wengine wameingia, kuna watu wengine tumewaacha kule, kina Dilunga wana nafasi kubwa, kina Miraji Athmani nafasi kubwa. Yaani kuna watu wana nafasi kubwa.
Dakika moja kuizungumzia Mapinduzi Cup. Kesho kuna finali.
Yes.
Kariakoo Derby kesho. Yeah. Unaizungumziaje finali ya kesho?
Sisi tunashinda kama Simba Sports.
Nani?
Yeah, man, na tuna asilimia nyingi ya kushinda kwa sababu Simba mbona wanashinda magoli zaidi ya mawili, wanashinda magoli mengi. Kwa hiyo timu ambazo zimeenda kule. Timu ambazo zimeenda kule. Yeah, Simba ina asilimia.
Lakini Tunda, inavyoonekana Simba wamewaogopa Yanga. Chama na Miquissone walikuwa Dar es Salaam, lakini baada ya kuingia finali leo Chama na Miquissone wametua Zanzibar. Unadhani bila Chama nyinyi hamwezi kuchukua ndoo?
Sema kumuogopa it means ni kwamba eti Chama itakiwa aende, yaani kwenye ratiba ya Chama itakiwa finali lazima aende. Yaani tangu mechi ya kwanza kabisa anacheza Simba, itakiwa Simba ikiingia finali, Chama na watu wote ambao sio Chama tu, watu wote Simba ambao wamebaki huko Dar es Salaam wanatakiwa waende Zanzibar kwa sababu ya kusupport timu yao, kwa sababu wameingia finali, kwa lolote likitokea sawa. Kwa hiyo sio Chama eti wameenda kule, hata Simba wangeenda finali na Azam. Watu wote sio ambao Simba wabaki huko wangeenda Zanzibar kwa sababu finali ni kikubwa, ni kitu watu wakiingia finali watakiwa wachukue ndoo tu kivyo vyote.
Kamba ngapi kesho Yanga anakufa?
Tatu.
3. Eh bwana fresh.
Hamna noma.
Ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Kongo kumalizika. Mashabiki hawa sura zao si ngeni sana kwako, nadhani umeshaona mara nyingi sana. Mzee wangu, habari yako?
Asa vipi alise?
Wema.
Sikwema kabisa.
Umekuja kuisupport timu ya taifa, unauzungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, timu mechi imeisha salama. Na pia nimshukuru mwalimu kwa sababu amebadilisha timu katika timu ni kipindi cha kwanza, amebadilisha kipindi cha pili. Shida yetu ni timu icheze, kila mtu acheze, sio kila wachezaji wacheze wale wale tu. Kila siku unamkuta mchezaji ni huyo anacheza. Mwisho wa siku tunatengeneza timu bora kabisa.
Umeridhika na viwango vya wachezaji wote waliocheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili?
Kwa sababu Kongo sio timu ndogo, Kongo ni timu kubwa na pia ina wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo kupata sare na Kongo kwetu ni faida kwa sababu Ilikuwa sio mechi ya mashindano kivile.
Wamecheza wachezaji wengi sana, nataka unitajie man of the match wewe kama shabiki wa Taifa Stars.
Kwa upande wangu mimi ni Mustafa Yasini kwa sababu Yasini Mustafa kwa sababu kuna kitu alikionyesha akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika akakionyesha tena leo, kwa hiyo haibahatishi.
Yasini Mustafa. Daudi, wewe ni shabiki wa Yanga. Kuna kuwa na mambo mengi sana Yanga na Usimba katika timu ya taifa. Hili unalizungumziaje? Leo halikutokea?
Leo alikutokea kwa sababu tumeamua sisi wenyewe kama mashabiki tuwe kitu kimoja, kwa sababu tunaenda kuitengeneza timu ya taifa. Tunachoomba tuna wale viongozi watujengee tu utaratibu mzuri, kwa sababu labda leo kuingia uwanjani kulikuwa kuna matatizo mengi sana, mara kadi hazisomi, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo wakiondoa vile vitu, mwisho wa siku timu yetu itakuwa bora sana.
Unafikiri timu yetu itafika mbali tunapopataka na huko tunapoenda kukutana na timu kubwa kama Kongo tutaimili kweli mikiki mikiki?
Tukiwezeshwa tunaweza, na wachezaji wakipewa sapoti nzuri kuanzia serikali na wadau pia wa mchezo wawe kitu kimoja, tunafika mbali sana.
Kama Mtanzania, kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Mapinduzi Cup inaendelea, iko moto kweli kweli. Unazungumziaje mchezo wenu ninyi na Simba ambapo nyuma mlitoka draw?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunalihitaji sasa hivi limekuwa. Mwisho wa siku hakuna tena kuitafuta sijui siku gani, tunaitafuta kesho, kesho ambayo na uhakika tunaenda kulipiza kisasi, kwa sababu tulifungwa goli 4 na Simba Sport Club kwenye kombe la FA. Tulifungwa goli 4, lakini zile goli zilikuwa zina maduka mengi. Kesho Zanzibar, Simba kama hata hamia nchi nyingine, mimi kama Frank Yanga naacha kushabikia mpira.
Frank Yanga unatangaza hili.
Naacha kushabikia mpira shabiki.
Mimi nataka Watanzania wakusikie vizuri kuhusiana na kauli yako.
Nasema hivi, mimi kama Frank Yanga kesho nisipomfunga Simba Sport Club Zanzibar pale, na achana na kushabikia mpira.
Kushabikia mpira ama Yanga?
Sishabiki mpira tena, mshabiki mpira.
Wachezaji wenu nyota hawapo, hatumuoni Kalinyo, hatumuoni Saidon Ntibazonkiza. Hii haiwatishi kwenu kama Simba wako vizuri, kina Mugalu wapo?
Hiyo haijalishi kwa sababu Simba nani power bank tunazijua. Power bank tumeshazizuia kutoka Dar es Salaam. Bahati nzuri ukienda wanakopandia boti pale. Sasa hivi kuna mbwa maalum. Wale mbwa maalum ni kwa ajili ya kunusa tu mabegi ya watu na maboksi ya watu. So unajua paka na mbwa. Paka na mbwa haviendani. Ukiweka paka kwenye boksi tu, mbwa akinusa tu unasikia paka nyau nyau, unajua ile boksi weka pembeni. Kwa hiyo kule tunaenda kucheza nyama kwa nyama. Yaani wale uwezo wao na sisi uwezo wetu. Sisi tunajua sisi rangi yetu sio ya kishirikina shirikina. Rangi yetu unakuta mpaka kwenye timu nani bendera ya timu ya taifa inatamba tu. Inatamba tu. Kwa hiyo nisemee tu wanayanga kokote walipo, wanye soda mimi nakwenda kulipa.
Haji Manara amesema nyinyi ni butua butua, hamna kitu, mnaogopa paka, basi nyinyi ni panya. Naomba umjibu Haji Manara kwa kauli yake ya jana.
Haji Manara ni mwimba taarabu, kwa hiyo siwezi kubishana mwimba taarabu.
Haji Manara?
Haji Manara ni mwimba taarabu na mimi siwezi kubishana mwimba taarabu, akabishana mzee Yusufu huko.
Asante sana.
Asante sana.
Pale umeona penye moto pale. Miongoni mwa sehemu ambazo zina hamasa sana. Dada, njoo tuongee. Njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Asante sana. Mama, habari yako?
Dada, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini kuja na ngoma uwanjani?
Yaani hiki ni kikundi cha Stars Supporter, Taifa Stars, Stars Supporter. Sisi ndio washangiliaji, tunaenda Burundi, tunaenda Uganda, tunaenda Kenya. Tunaenda nao siku, yaani wanapoenda sisi tunakuwa nyuma yao.
Matokeo ya 1-1 dhidi ya Kongo umeyapokeaje?
Yaani nimepokea, yani kwa sababu ndio hivyo tu, kocha aliona mabadiliko ndio maana akabadilisha wachezaji tukapata yale matokeo.
Haujaona mabadiliko?
Mabadiliko yalikuwepo. Mabadiliko yalikuwepo na ndio maana tukapata goli moja.
Umeridhika na kikosi kilichocheza leo?
Yaani nimeridhika kwa sababu kocha aliona mapungufu kipindi cha kwanza na ndio maana akaongeza juhudi kipindi cha pili. Ndio maana tumepata matokeo.
Kwa Kongo wameweza kuwachapa bao la kwanza kipindi mapema sana, kipindi cha kwanza. Je, mnahisi mnavyoenda CHAN mnaweza kupata ushindi?
Yaani tukienda CHAN ndio tunaenda kumaliza kabisa. Yaani kwamba kile kikosi cha pili alichoongeza kocha, yaani iko vizuri. Yuko vizuri, ameona mapungufu akaweka wachezaji wengine, mambo ndo kama vile umeona. Yaani tuko vizuri.
Kocha leo ametumia wachezaji wa timu nyingine kama Namungo.
Unamsapoti mwalimu Etienne Ndayiragije kwa wachezaji aliowachagua ama kunahisi kuna wachezaji wameachwa walistahili kucheza?
Hapana, kwa mimi ninavyoona yuko sahihi. Hakuna aliyoachwa. Hakuna, ipo sahihi.
Hakuna pengo la Shabalala wala pengo la mtu mwingine.
Hapana, yani yuko sahihi.
Umeridhika na kila kitu?
Nimeridhika kabisa.
Asante.
Haya.
Kongo moja.